Waziri wetu wa elimu, Gavana, mjumbe wa hapa Onesmus Ngogoyo, waheshimiwa wote wa bunge akiwemo Chief Whip, walimu, wazazi, wanafunzi, wakaaji wa hapa Matasia. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kaji enda sobabogi mesisi Yesu muriega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũrĩ o kuo andũ aitũ no mwĩyũmĩrĩirie. Asante sana. Mimi yangu ni kusema shukurani Mheshimiwa Ngogoyo kwa kutualika hapa tuone kazi ambayo unaendelea naye hapa katika Kajiado North. Umetuita hapa kwa hii shule na tumeona laboratory mzuri umejenga kusupport JSS na tumefurahishwa sana na hiyo kazi. Pia hapo tumepita kwa Siranga Water Project ambayo itasaidia wakulima katika Matasia wakuwe wakulima wakati wa kiangazi, wa nyanya, wa carrots, wa kila kitu, mboga, kwa sababu tuko na soko kubwa hapa Nairobi. Tukitoka hapo tutaenda pale Ngong kwa sababu ya barabara kutoka Kahara kuja hapa Matasia, tukiwa hapa katika kazi ya maendeleo. Ningetaka kuchukua nafasi hii watu wetu wa Kajiado North nilete salamu na heri njema kutoka kiongozi wa taifa President William Samoei Ruto. Mmepokea? Rais wetu amesafiri, alitoka, amerudi karibu leo asubuhi kutoka nchi ya Italy katika harakati za kupanga mambo ya uchumi, vile tutasaidiana na marafiki zetu katika kuinua elimu, uchumi wetu. Na mimi mnajua ni mtu ya mkono ya Rais William Ruto, na mimi namsaidia kwa hii kazi ya kutembea na kuangalia ile kazi ambayo inaendelea. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Ngogoyo ulichaguliwa juzi ukiwa kijana mdogo, na mimi nataka niambie watu ya Kajiado North, ile kura mlipiga kwa huyu Ngogoyo ni kura ya maana. Na mimi nauliza wazazi akina mamba, mshikilie huyu kijana, munyitirire mwana uyu na mahoya, nimuko munyitirira. Mimi si mwerevu sana lakini si mjinga, niko tu hapo katikati 50%. Kuri o kaundu njũĩ, kuri undu kaundu ki muthuri aikarĩire njũng'wa wonaga hakuhĩ gũkĩra kĩ, haraihu gũkĩra kĩ. Ndarora mwanake ũyũ wĩtagwo Ngogoyo, ndĩrona njata yake ĩ njega. Kwa hivyo huyu kijana Ngogoyo tumshikilie. Na we Ngogoyo, uko kazi yako ni rahisi sana. Wewe umekuta constituency ilikuwa na kiongozi wa maana, Professor George Saitoti, ambaye aliweka development record ya maana. Sasa wewe kanyangia hapo, Saitoti alikanyangia, usukume mbele. Si asukume kama Saitoti, si asukume. Na sisi kama serikali, president na mimi tunapenda huyu kijana, hata kama anatuhangaisha mimi na rais, na kupiga masimu, kuandika SMS, WhatsApp, kuja kwa gate bila appointment, kufuata sisi kwa mikutano, lakini hana ubaya, anatafutia nyinyi watu ya Kajiado North. Yeah? Lakini niseme mimi nataka kuuliza vijana wetu wale ambao wamechaguliwa, waweke bidii na ujana wao kwa kazi ya kufanya maendeleo. Msukume mashule, msukume maji, msukume, hao watu watakumbuka nyinyi huko mbele. Na kwa hivyo tumefurahi sana kwa sababu ya hii shule, na kwa sababu Ngogoyo amejaribu sana sana kwa hiyo laboratory, na analia tumsaidie kidogo, si ndio? Tumsaidie hii shule ya Enomatesiani Primary School. Mwalimu amelia, hakuna darasa nini.
Serikali yetu ya William Ruto na mimi tutatoa shilingi milioni 3 kwa hii shule ndio tuweze kusukuma. Alafu hii shule ya wasichana ambayo wamekuwa hapa, ambaye ndiye shule pekee ya kipekee ya wasichana ya secondary, wamesema hawana dining, wako na shida mingi, si ndio? Na hao wasichana lazima tuwasaidie, na sisi tunafurahi sana kwa hao viongozi. Hii maneno ilikuwa hapa Kajiado ya kufanya wasichana waolewe, wafanyiwe mambo ambayo haina haja, imepitwa na wakati. Hiyo maneno imepungua, wasichana hao wanasoma. Kwa hivyo ndio pia tushikilie Ngogoyo na watu wa Kajiado North na hao wasichana wetu. Serikali yetu itatoa shilingi milioni, kwa sababu sasa wale enomatesi, sasa unajua sisi ni wazazi, sasa hatuwezi pea mtoto ingine mkate tunyime mwingine, si ndio? Katiguo tondu magiukire ri, walikuwa wamealikwa ama ni kuangukia tu? Sasa nyinyi watu ya mix mlikuja kwa nini bila kualikwa? Lakini vile muko hapa na mimi nataka huyu Ngogoyo tumsaidie kazi yake ikuwe rahisi, na hiyo mix secondary school tutampatia nyinyi milioni 3 na nyinyi msukume ile mambo iko kwa hiyo shule. Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Alafu sasa nyinyi wasichana nipange bash kidogo yenu, si ndio? Nipange bash kidogo. Wale wasichana wetu wa hii secondary nitatoa shilingi 200,000 ya mkate na soda na mambo ingine, muendelee. Si ndio? Alafu nao wale watoto ya primary nitatoa 100,000 wapate mkate na soda. Wale nao wa mix, kwa sababu mmeangukia 100,000 na nyinyi mpate mkate na soda. Nao wa mama, Mrs. Wakaba atakuja. Ngoja nyinyi. Nyinyi tutapanga maendeleo na nyinyi. Mrs. Wakaba atakuja tuketi na yeye ndio niweze kupanga harambee yenu. Si tumekubaliana? Vijana mpo? Nyinyi tutaonana nyuma ya hema. Sasa mimi niseme namna hii. Niseme namna hii watu ya Kajiado North. Watu ya Kajiado mko? Watu ya Kajiado mko? Mimi niseme nikiwa hapa Kajiado North, kwa sababu lazima niseme. Nyinyi watu ya Kajiado North mulienda kwa uchaguzi mukaamua kwa kauli moja ya kwamba Rais William Ruto na mimi ndio tunafaa, mkatupigia kura. Nataka niseme asante. Na mimi niseme ile kura mlipiga watu ya Kajiado North, Rais na mimi tutafanyia nyinyi kazi, na ndio niko hapa. Wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Na Mũgĩkũyũ akauga yanageria kĩ? Nyinyi ni wetu. Mũrĩ aitũ mũno. Matũnahea. Kwa sababu nyinyi kulikuwa na Azimio imejaa kila mahali. Lakini kwa kauli moja watu ya Kajiado North mukapiga siasa, mukapiga darubini, mukasema Kajiado is cosmopolitan. Hapa Kajiado North iko kila jamii, na tukasema ya kwamba hapa Kajiado North for a long time iko majamii wengi. Ndio tukasema kwa sababu ya ile usaidizi mlitupatia, ile kura mlipigia Rais William Ruto, ndio tukachukua huyu Kimotho kama principal secretary kutoka hapa Kajiado North. Na mimi nataka mjipange na rais na mimi hapo mbele. Kiambĩrĩria gwacie nyingi. Sasa mmepata PS, tutaendelea kupanga. Hata huyu Sungura tumempanga juzi, si ndio? Hata huyu Musteti mambo yake tutapanga, si ndio?
Na tutaendelea kupanga, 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 tuone itakaa namna zaidi. Niseme mimi nataka niulize viongozi wenzangu katika Kenya Kwanza, wakiwemo magavana, wakiwemo maseneta, wakiwa wabunge, let us be sensitive to the people of Kenya. Tukubali ya kwamba hii ni wakati ya kazi, hii hapana wakati ya siasa. Sisi tumetoka uchaguzi juzi. It is insensitive and unfair to the people of Kenya to talk about succession 10 years from now. This is a time to work for the people of Kenya. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wote wawachane na mambo ya siasa ya succession, wakuje tufanyie Wakenya kazi. Mnataka siasa ama mnataka kazi? Mnataka siasa ama mnataka kazi? Wacha, tumechaguliwa juzi. It is an insult to the people of Kenya to talk about the next election. It is very insensitive. It is lack of political acumen. It is having a disconnect with the people of Kenya to talk about succession years to come. The conversation in Kenya today is about roads, is about water, is about schools, is about fertilizer, is about building markets, is about making life easy for the people of Kenya. And I want to ask all leaders, more so in our coalition, to focus on service delivery, to focus on delivering to Wanjiku, to focus on working for the people of Kenya. Mambo ingine yote itatatuliwa huko mbele, na wananchi wa Kenya ni watu werevu, wataamua. Na mimi nikimalizia niseme mambo ya JSS. When President William Ruto alikuwa anatafuta kura, aliahidi Wakenya ya kwamba ataangalia mambo ya CBC, kwa sababu wazazi walikuwa wanalalamika, walimu wanalalamika, watoto wana Working Party on Education Reforms ndio imeunda mambo ya CBC, imeingia laini ya kwamba junior secondary school ikakuwa domiciled in the primary school. Na mimi nataka to reiterate what the president has said. Mambo ya JSS, mwalimu yeyote ambaye atapatikana amefukuza watoto ati mambo ya uniform, mambo ya desk, sijui mambo ya nini, kabla hiyo mtoto afike nyumbani kwa mzazi yake, mwalimu atakuwa ametangulia kwenda nyumbani kabla mtoto afike. And I want to talk to our teachers. Nataka kuuliza walimu wetu. The Ministry of Education has released money, capitation, for junior secondary school, for primary school, for secondary school. Mwalimu asikue mtu ambaye ako na mambo yake, na hao watoto wakubaliwe wasome. Hii mzazi anahangaika kidogo mambo ya uniform, aendelee kusoma na ile ya zamani, mzazi akitafuta uniform ikipatikana aendelee, si ndio? Kama iko shida ya desk, kulikuwa na desk kwa hiyo shule, mtoto aendelee, kwa sababu lazima hii watoto wasome. Hao watoto ndio kesho yetu, si ndio? Si ndio? Kati kwa watu waitu. Eh? Eh? Na mimi niseme sisi katika serikali yetu tunataka tukae na umoja, hatutaki mgawanyiko, tunataka tuunganishe Wakenya na hatutaki kugawa Wakenya kwa misingi ya kikaunti. We want to unite the people of Kenya so that Kenya can speak as one country and we can be able to make progress going forward. Na mimi nataka nishukuru hawa MPs wako hapa wote wameandamana na mimi kwa sababu katika constituency zao wanaendelea na kazi nzuri. Na tunataka kuuliza MPs hao wetu wakubali mwaliko wa rais na agizo ya Rais William Ruto kwa ile pesa ambaye wamepewa ya CDF, wakubali to take over the infrastructural Needs of schools. Ndio sisi kama serikali kuu watuachie the software, mambo ya walimu na mambo ya computers, mambo ya vitabu, so that we can partner together with the National Government Development Fund and the Ministry of Education to move our education forward. Na mimi nikimalizia hapo niseme watu ya Kajiado asanteni sana, na niseme Senator Tobiko, nimekusikia umesema watu yote wakuje. Tumekaribisha kila mtu, and I want to assure you hakuna mtu State House anaweza fungiwa hata moja. State House is open. We have an open door policy to all leaders who are genuine. Mukuje State House muonane na rais. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mtu ya bottom up, ni mtu ya Hustler Nation. Na every leader, every Kenyan who wants to engage our president on development, on the unity of this country, is welcome to visit the president. Any leader who wants to engage Rigathi Gachagua, the deputy president, on matters development, on matters unity, they are welcome. Ile tunakuaga na shida na hawa ni wale wanataka kuja usiku na mchana wanaenda mahali ingine. Mnataka wakuje mchana ama wakuje usiku? We want them to come during the day. Unajua kuna wengine wanataka kuja usiku, mchana wako kule kwa Azimio. Sasa hawa hiyo saa ingine tunasema ngoja kidogo. But those leaders who are genuine, who want to work with the president and our government, they are welcome to State House anytime. Wakuje waketi na rais tuongee maendeleo. They are welcome to my office anytime. Wakuje tujadiliane. Na sisi tunasema uchaguzi uliisha. Wale walipigia Azimio ilikuwa ni haki yao, hakuna makosa walifanya. Wale walipigia UDA ilikuwa ni haki yao, hakuna makosa walifanya. Uchaguzi umeisha, tuunganishe Wakenya wote, tusonge barabara moja. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mtaendelea kuunga rais wetu mkono. Na mimi niseme nikiwa hapa Kajiado, kuna watu wanabweka bweka, oh sijui nini nini, mambo ya uchumi. Wacha niseme ukweli. And I want to talk when the media is here. When President William Ruto took over the reins of government, day one, in my speech in Kasarani, I told the people of Kenya during daylight, in clear and plain language, that we had inherited a dilapidated economy and the coffers were empty. Wengine wakasema mimi ni mjeuri, nimeongea mbele ya wageni, lakini nikasema mimi ni mtu ya kusema ukweli. Rais alipata store, hakuna kitu, hata panya wamepotea, hakuna kitu ya kukula. Singesema, mungesema mambo ingine. So the president has 1 year. Rais wetu mwaka mmoja amekuwa anang'ang'ana na mambo ya deni. Amekuta deni ya 9.6 trillion ilichukuliwa na ile watu ya handshake. Na ukipata deni lazima ulipe. Rais ameng'ang'ana na hii maneno ya madeni for 1 year, ndio imeingia laini sasa. Na ndio Januari hii rais ameanza sasa kwenda kufanya kazi kwa sababu uchumi umeanza kurudi kwa laini. And I can tell you there is light at the end of the tunnel and things are okay. Na wale ambaye wanasema ati uchumi ni mbaya walikuwa ndani ya serikali ya handshake na hawakuwa wanaongea. Na mimi nataka niulize nikiwa hapa Kajiado, when tulikuwa nje kwa serikali ya handshake, packet moja ya unga ya kilo 2 ilikuwa 230 shillings, na hii watu wa Azimio hawakuwa wanaongea. Sisi tumefanya bidii, tumeteremsha unga mpaka 140, 145, 135. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Bona wakati hiyo we ni unga ilikuwa 230, hawakuwa wanaongea. Wangekuwa wakemee Uhuru Kenyatta saa hiyo. Saa hii tumepunguza kutoka 230 mpaka 130, mbona wanapiga kelele? When President William took over the reins of this government, fertilizer ilikuwa shilingi 7,000. Rais kwa mpango ya maana na mipango ambaye ni iko na mwelekeo, amepunguza bei ya bolea kutoka shilingi 7,000 mpaka 2,500. Sasa hao wanasema ati mambo ni mbaya. Ni mambo gani mbaya? Ni wakati iko 7,000 na 2,500, ni wakati gani mbaya? Ni wakati gani mbaya? Si ni 7,000? Mbona walikuwa wamenyamaza wakati ule? Walikuwa na macho hawaoni, walikuwa na masikio hawasikii, walikuwa na mdomo hawaongei.
Sisi nataka kuuliza nyinyi watu ya Azimio, mupatie Rais William Ruto nafasi, mujitayarishe, tukutane na nyinyi kwa debe 2027. Rais apewe nafasi afanye kazi, asipewe? Apewe nafasi, asipewe? Hiyo ndio sisi tunataka kusema. Mambo ya walimu tulikuwa na shida mingi. In one year serikali ya President William Ruto imeajiri 56,000 teachers ya kusaidia mambo ya shule. Mambo ya CBC kila mtu alikuwa analia. Rais ametatua, inasonga sawa sawa. Kwa hivyo tunataka kuuliza Wakenya also to be fair in assessing this government and in assessing this government to compare with what was happening before the president took over. And it is only fair that we do comparison. You cannot talk about the performance of this government without doing a comparative analysis with what was happening in matters economy before President William took over. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Eh? Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ. Eh? Njuge atĩrĩrĩ. Nyũmba ĩno itũ rĩ, hinya witũ nĩ ũrũmwe ũmwe. Na andũ arĩa mangĩenda gũtũgayania merwo atĩrĩ, mangĩgeria gũtũgayania rĩ, merwo atĩrĩ, mũkungi akorire ũ? Mũkungi akorire ũ? Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, asanteni sana watu wa Kajiado North, asante sana Mheshimiwa Gogoyo, asanteni sana Center. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.